Mapigano makali yanaendelea kuukumba mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati jeshi la nchi hiyo likikabiliana na wapiganaji wa kundi la waasi wa M23. Mji wa Goma ulishambuliwa kwa mabomu asubuhi ya Jumatano, tukio lililosababisha hofu kwa wakazi wa mji huo. Taarifa zaidi zinafahamisha kwamba milio ya risasi iliendelea kusikika kwenye vijiji vya Kiuli na Malehe vilivyo umbali wa kilomita 7 kutoka mji wa Sake, ambako waasi wamezishambulia kwa mizinga ngome za jeshi la Kongo. Kutokana na hofu, raia katika mji wa Sake wameanza kukimbia mji huo. Vyanzo vya ndani vilieleza kwamba mabomu mawili ya wapiganaji wa M23 yaliyorushwa kutokea eneo la Misekera yalianguka karibu na kambi ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kwenye milima ya Kihuli nje kidogo ya mji wa Sake, ambako pia raia wameanza kukimbia.
Leo tunalamuka busubuhi, bombe zinaanza angukia mu quartier, tunaenda jikuta sasa wote tutaishia pale. A partir ya pale ndio sasa tunajisaidia kufika hapa Mwisa kuya kumugulu.
Wakongomani tunateseka, tuletee njoo amani. Tunakimbia, watoto wetu washateseka, hatuna kwa kuenda, tunaacha vitu na watoto washapotea na watoto wanakufa wa mingi. Ambia Tshisekedi atupatie njoo usalama.
Watu wanakufa kiolela, watu wanagongea mu mabarabara juu ya kukimbia. Sasa tunakosa kama tufanye aye. Eh? Ona watu we banayala umu Mugunga na we balikuwa Sake, wote wamekimbia. Sasa sie wote hapa na wametutia tena katikati. Sake banatai kamata. Sasa tutakimbilia wapi?
Hata hivyo, kwenye barabara ya Shasha hali ilikuwa imeanza kuwa tulivu baada ya wapiganaji wajiitao Wazalendo kuwafurusha waasi wa M23.